Dakika 90 zimetamatika, hatimaye mmeweza kutetea taji lenu tena la FA baada ya kuwafunga Singida kwa mabao mawili kwa bila.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katika mechi ya leo ambayo ya fainali baina ya Singida na Yanga, na tumemfunga goli 2-0. Ila Singida wameonyesha kiwango. Singida ni timu ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu, walikuwa wakipishana, walikuwa wakiweka bato ya hali ya juu sana. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hii mechi kwa goli 2-0. Lakini Singida ni timu nzuri, huwezi kulinganisha na timu ile ya Makolo. Huwezi kulinganisha na timu ya Makolo.
Lakini wote si mmewafunga hizo 2-2.
Wote wamefunga 2-2, lakini Singida alikuwa anaonyesha uhai, alikuwa anafika golini. Yaani Singida alikuwa anafika golini. Ule uhai wa Singida alikuwa Singida Simba hakufika.
Kwani Simba hajafika?
Simba alikuwa hafiki golini. Simba amefika dakika 5 tu za kipindi cha pili. Basi baada hapo wamepoteana mazima. Lakini Singida mpaka mwisho wa mchezo unamuona yule Jonathan Sowah na wengine wanafika golini, unamuona Diarra anapangua. Kwa hiyo unaona kama mbili zilikuwa zinaingia golini, Diarra akaja akazipangua zile. Kwa hiyo Singida ni timu bora, kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kutuonesha katika ligi yetu.
Ndio.
Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kuonesha katika ligi yetu.
Mataji mangapi kwenye kabati lenu?
Sasa hivi tuna mataji kama matano.
Na lile Toyota bado mnalihesabu?
Na ni taji katika mataji aliyokuwa na Toyota naye ni taji.
Ndio.
Tuna Toyota, tuna Muungano, tuna CRDB, tuna Ngao ya Jamii, tuna NBC. Kwa hiyo makombe matano, lakini jamaa yetu hata kombe moja hana, hata la mbuzi zile nondo cup.
Likibaki kombe la Masimango nani anachukua?
Kombe sisi tunachukua. Kwa Masimango hakuna mtu anatuweza.
Do.
Kombe la Masimango tutachukua vile vile likiandaliwa ile kombe.
Ndio.
Hatuliachi.
Bwana, dakika 90 zimetamatika, hatimaye mmeweza kutetea taji lenu tena la FA baada ya kuwafunga Singida kwa mabao mawili kwa bila.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katika mechi ya leo ambayo ya fainali baina ya Singida na Yanga, na tumemfunga goli 2-0. Ila Singida wameonyesha kiwango. Singida ni timu ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu, walikuwa wakipishana, walikuwa wakiweka bato ya hali ya juu sana. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hii mechi kwa goli 2-0. Lakini Singida ni timu nzuri, huwezi kulinganisha na timu ile ya Makolo. Huwezi kulinganisha na timu ya Makolo.
Lakini wote si mmewafunga hizo 2-2.
Wote wamefunga 2-2, lakini Singida alikuwa anaonyesha uhai, alikuwa anafika golini. Yaani Singida alikuwa anafika golini. Ule uhai wa Singida alikuwa Singida Simba hakufika.
Kwani Simba hajafika?
Simba alikuwa hafiki golini. Simba amefika dakika 5 tu za kipindi cha pili. Basi baada hapo wamepoteana mazima. Lakini Singida mpaka mwisho wa mchezo unamuona yule Jonathan Sowah na wengine wanafika golini, unamuona Diarra anapangua. Kwa hiyo unaona kama mbili zilikuwa zinaingia golini, Diarra akaja akazipangua zile. Kwa hiyo Singida ni timu bora, kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kutuonesha katika ligi yetu.
Ndio.
Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kuonesha katika ligi yetu.
Mataji mangapi kwenye kabati lenu?
Sasa hivi tuna mataji kama matano.
Na lile Toyota bado mnalihesabu?
Na ni taji katika mataji aliyokuwa na Toyota naye ni taji.
Ndio.
Tuna Toyota, tuna Muungano, tuna CRDB, tuna Ngao ya Jamii, tuna NBC. Kwa hiyo makombe matano, lakini jamaa yetu hata kombe moja hana, hata la mbuzi zile nondo cup.
Likibaki kombe la Masimango nani anachukua?
Kombe sisi tunachukua. Kwa Masimango hakuna mtu anatuweza.
Do.
Kombe la Masimango tutachukua vile vile likiandaliwa ile kombe.
Ndio.
Hatuliachi.
Bwana, dakika 90 zimetamatika, hatimaye mmeweza kutetea taji lenu tena la FA baada ya kuwafunga Singida kwa mabao mawili kwa bila.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katika mechi ya leo ambayo ya fainali baina ya Singida na Yanga, na tumemfunga goli 2-0. Ila Singida wameonyesha kiwango. Singida ni timu ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu, walikuwa wakipishana, walikuwa wakiweka bato ya hali ya juu sana. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hii mechi kwa goli 2-0. Lakini Singida ni timu nzuri, huwezi kulinganisha na timu ile ya Makolo. Huwezi kulinganisha na timu ya Makolo.
Lakini wote si mmewafunga hizo 2-2.
Wote wamefunga 2-2, lakini Singida alikuwa anaonyesha uhai, alikuwa anafika golini. Yaani Singida alikuwa anafika golini. Ule uhai wa Singida alikuwa Singida Simba hakufika.
Kwani Simba hajafika?
Simba alikuwa hafiki golini. Simba amefika dakika 5 tu za kipindi cha pili. Basi baada hapo wamepoteana mazima. Lakini Singida mpaka mwisho wa mchezo unamuona yule Jonathan Sowah na wengine wanafika golini, unamuona Diarra anapangua. Kwa hiyo unaona kama mbili zilikuwa zinaingia golini, Diarra akaja akazipangua zile. Kwa hiyo Singida ni timu bora, kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kutuonesha katika ligi yetu.
Kama Singida hajapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kuonyesha katika ligi yetu.
Mataji mangapi kwenye kabati lenu?
Sasa hivi tuna mataji kama matano.
Na lile Toyota bado mnalihesabu?
Na ni taji katika mataji aliyokuwa na Toyota naye ni taji.
Ndio.
Tuna Toyota, tuna Muungano, tuna CRDB, tuna Ngao ya Jamii, tuna NBC. Kwa hiyo makombe matano, lakini jamaa yetu hata kombe moja hana, hata la mbuzi zile nondo cup.
Likibaki kombe la Masimango nani anachukua?
Kombe sisi tunachukua. Kwa Masimango hakuna mtu anatuweza.
Do.
Kombe la Masimango tutachukua vile vile likiandaliwa ile kombe.
Ndio.
Hatuliachi.
Bwana, dakika 90 zimetamatika. Hatimaye mmeweza kutetea taji lenu tena la FA baada ya kuwafunga Singida kwa mabao mawili kwa bila.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katika mechi ya leo ambayo ya fainali baina ya Singida na Yanga, na tumemfunga goli 2-0. Ila Singida wameonyesha kiwango. Singida ni timu ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu, walikuwa wakipishana, walikuwa wakiweka bato ya hali ya juu sana. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hii mechi kwa goli 2-0. Lakini Singida ni timu nzuri, huwezi kulinganisha na timu ile ya Makolo. Huwezi kulinganisha na timu ya Makolo.
Lakini wote si mmewafunga hizo mbili mbili.
Wote wamefunga 2-2, lakini Singida alikuwa anaonyesha uhai, alikuwa anafika golini. Yaani Singida alikuwa anafika golini. Ule uhai wa Singida alikuwa Singida na Simba hakufika.
Kwani Simba hajafika?
Simba alikuwa afiki golini. Simba amefika dakika 5 tu za kipindi cha pili. Basi baada hapo wamepoteana mazima. Lakini Singida mpaka mwisho wa mchezo unamuona yule Jonathan Sowah na wengine wanafika golini, unamuona Diarra anapangua. Kwa hiyo unaona kama mbili zilikuwa zinaingia golini, Diarra akaja akazipangua zile. Kwa hiyo Singida ni timu bora. Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kutuonesha katika ligi yetu.
Ndio.
Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kuonesha katika ligi yetu.
Mataji mangapi kwenye kabati lenu?
Sasa hivi tuna mataji kama matano.
Na lile Toyota bado mnalihesabu?
Na ni taji katika mataji aliyokuwa na Toyota naye ni taji.
Ndio.
Tuna Toyota, tuna Muungano, tuna CRDB, tuna Ngao ya Jamii, tuna NBC. Kwa hiyo makombe matano, lakini jamaa yetu hata kombe moja hana, hata la mbuzi zile nondo cup.
Likibaki kombe la Masimango nani anachukua?
Kombe sisi tunachukua. Kwa Masimango hakuna mtu anatuweza.
Do.
Kombe la Masimango tutachukua vile vile likiandaliwa ile kombe.
Ndio.
Hatuliachi.
Bwana, dakika 90 zimetamatika. Hatimaye mmeweza kutetea taji lenu tena la FA baada ya kuwafunga Singida kwa mabao mawili kwa bila.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katika mechi ya leo ambayo ya fainali baina ya Singida na Yanga, na tumemfunga goli 2-0. Ila Singida wameonyesha kiwango. Singida ni timu ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu, walikuwa wakipishana, walikuwa wakiweka bato ya hali ya juu sana. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hii mechi kwa goli 2-0. Lakini Singida ni timu nzuri, huwezi kulinganisha na timu ile ya Makolo. Huwezi kulinganisha na timu ya Makolo.
Lakini wote si mmewafunga hizo mbili mbili.
Wote wamefunga 2-2, lakini Singida alikuwa anaonyesha uhai, alikuwa anafika golini. Yaani Singida alikuwa anafika golini. Ule uhai wa Singida alikuwa Singida na Simba hakufika.
Kwani Simba hajafika?
Simba alikuwa afiki golini. Simba amefika dakika 5 tu za kipindi cha pili. Basi baada hapo wamepoteana mazima. Lakini Singida mpaka mwisho wa mchezo unamuona yule Jonathan Sowah na wengine wanafika golini, unamuona Diarra anapangua. Kwa hiyo unaona kama mbili zilikuwa zinaingia golini, Diarra akaja akazipangua zile. Kwa hiyo Singida ni timu bora. Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kutuonesha katika ligi yetu.
Ndio.
Kama Singida haijapanguka mwakani watakuwa na kitu cha kuonesha katika ligi yetu.
Mataji mangapi kwenye kabati lenu?
Sasa hivi tuna mataji kama matano.
Na lile Toyota bado mnalihesabu?
Na ni taji katika mataji aliyokuwa na Toyota naye ni taji.
Ndio.
Tuna Toyota, tuna Muungano, tuna CRDB, tuna Ngao ya Jamii, tuna NBC. Kwa hiyo makombe matano, lakini jamaa yetu hata kombe moja hana, hata la mbuzi zile nondo cup.
Likibaki kombe la Masimango nani anachukua?
Kombe sisi tunachukua. Kwa Masimango hakuna mtu anatuweza.
Do.
Kombe la Masimango tutachukua vile vile likiandaliwa ile kombe.
Ndio.
Hatuliachi.